Katika mahakama ya wilaya Nyamagana mkoani Mwanza na mahakimu tofauti baada ya mahakama kuwatia hatiani kwa kujiridhisha pasipo shaka yoyote kutenda kosa hilo. Mahakama ya wilaya Nyamagana mkoani Mwanza imemhukumu mkazi wa Mabatini mtaa wa Nyerere A wilayani Nyamagana Ismail Blashi mwenye umri wa miaka 35 kifungo cha maisha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa miaka 10. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Nyamagana mkoani Mwanza Veronica Mgendi amesema mahakama imemtia hatiani kwa kutumia kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha adhabu cha sheria namba 16 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Hakimu huyo amezitaja sababu za kutoa hukumu hiyo ya kifungo cha maisha jela kwa mtuhumiwa huyo kuwa ni kumlawiti mtoto wa miaka 10, ambapo mwendesha mashtaka Fortunata Guvete aliomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Naye hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Nyamagana Sheila Manento amesema mahakama hiyo imemhukumu kifungo cha kwenda jela maisha Juma Omari mwenye umri wa miaka 28 kwa tuhuma za kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 5. Hukumu hiyo imetokana mahakama kumtia hatiani kwa kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha adhabu cha sheria namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Kesi iliyokuwa inamkabili mtuhumiwa Ismail Blashi ni kesi namba 49 ya mwaka 2022, huku kesi iliyokuwa inamkabili Juma Omari ikiwa ni kesi namba 87 ya mwaka 2022, huku kesi hizo zikichukua kati ya miezi 4 na 5 hadi kufikia hukumu Agosti 20.